Dakota.
Naam.
Eti ni show imeahirishwa kweli? Mpaka lini?
Tutatangaza, ila itakuwa ni wiki hiyo nafikiri, wiki Ijumaa labda ya wiki ile inayokuja, kwa sababu ila ndio itakuwa nzuri, kwa sababu tutapata promo nzuri na yeye akiwepo hapa.
Ah, labda sababu ni nini? Ah, kwa hiyo yani lakini hajatua bado au?
Hajatua, atatua asubuhi, kwa hiyo tutaondoka asubuhi kwenda Mwanza.
Aha, kwa hiyo baada ya kutoka Mwanza ndo natarudi Dar.
Da, tutapanga. Kuna leo kuna content mbili, moja inaweza ikaenda Dodoma ama tukapiga Dar es Salaam ya pili.
Ah, kwa sasa watu wanafanyaje tiketi zao?
Wakae nazo tiketi hizo wazihifadhi vizuri, watunze tu kama vile kitambulisho cha kupigia kura, siku ya kuingia na pia show wanakuja nazo.
Sasa sababu ni nini kwani mpaka ita wameshindwa kushuka?
Msio kushuka, unajua wale tu wanaingia kwenye mfumo wa tiketi kama zetu, wameingia kwenye mfumo wa passport kama zile biometric passport zile za umeme za kisasa.
Eh.
Sasa kuna baadhi ya wanamuziki walikuwa hawana. Werrason ameshaingia kwenye ndege kabisa, amecheck in, wanataka kuondoka na anaambiwa wanamuziki wengine wamebaki kwa sababu yeye alikuja akatoa taarifa, yuko kwenye ndege kabisa.
Eh. Eh.
Ndio maana sisi tulipofungulia hapa tukaona amecheck in na tayari yuko kwenye ndege, ndio maana tukawa tunamwambia anafika saa 10.
Ndio.
Sasa kumbe baada ya pale ikabidi shuka, ndo akakuta wale wengine wamebaki, anasema hawezi kuja wote, ikabidi wabaki, lakini baadaye wameshakabidhiwa pasipoti zao, kesho wanakuja. Kwa hiyo show za hapa hapa Ijumaa tutafanya Kipwani ya wiki ile inayokuja, Jumamosi tutakuwa Dodoma.
Show aje kuifanya show Tanzania, itakuwa haingekuwa show kama jina lake Werrason. Ndio maana akaona bora, kwa sababu passport imepatikana tayari, bora asubiri aje nao wote, timu nzima kesho.
Sasa kwa sababu wameshindwa kusafiri mpaka hapo kesho, mmepanga nini sasa kuhusiana na lile onyesho?
Onesho tunasema hivi, watu ambao walinunua tiketi tayari, tiketi zao ziko available, wazihifadhi. Wakati akaingia kesho, ndio tunapanga show, program mpya ya show. Kwa sasa hivi hatuwezi kutangaza, lakini ambaye ameisha kuwa na tiketi ya kwake aje nayo, na ambaye anataka kuendelea kununua anunue tu tiketi, sio mbaya, kwa sababu show iko confirm ya Werrason.
Atakapofika kesho ndio tu mtaweza kutangaza kwamba itafanyika.
Sababu concert iko tatu: Escape One, Mwanza na Dar es Salaam nyingine bado hatujasema sehemu. Sasa ikapofika kesho, kufuatana na muda wa leo, inakuwa leo haiwezekani. Ndio tunapanga sasa Escape One tunaweza tukaifanyaje, Mwanza vipi, ili tufanye program mpya sasa hivi.
Okay. Sawa sawa, huyo ni Jean Paul ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Hapa Kazi Promoters. Wao ndio wana mkataba wa kumleta Werrason hapa nyumbani Tanzania kwa ajili ya maonesho matatu.